Hamisa alifanikiwa kutunza siri ya mwanaume ambaye anadeti naye kwa muda mrefu sana, na kila mmoja alikuwa na shauku kujua kwamba Hamisa anadeti na nani, lakini kuna vitu ambavyo Hamisa amekuwa akivifanya sasa hivi hadi watu wengi wanamshangaa na kusema mbona ni kama sasa hivi Hamisa amejizira kabisa na anatamani kila mmoja aweze kujua biashara zake na mambo yake ya ndani kabisa ambayo anayafanya. Kuna vitu ambavyo Hamisa amekuwa akiviposti kama wiki mbili, wiki tatu zilizopita. Kwanza kabisa ndo hivi inasemekana kwamba sasa hivi ameachilia uwazi kabisa mahusiano yake ya kimapenzi na amemweka huyu jamaa ambaye ni msemaji wa Yanga ambaye anafahamika kwa jina la Ally Kamwe kwamba yeye ndiye mpenzi wake. Hivyo Watanzania pamoja na watu wa karibu kabisa tunajua kwamba sasa hivi Hamisa ni shemeji yetu kwa Ally Kamwe. Lakini kuna kitu ambacho Hamisa ameweza kuongea na hiki kitu kimeshtua watu wengi sana, na watu wengi wanasema kwamba huenda hii ni tabia ya Hamisa Mobeto. Hilo ndio jambo ambalo kiukweli kabisa linashangaza watu wengi, kwa sababu unajua Hamisa amekuwa akituonesha namna ambavyo mpenzi wake alivyokuwa anamjali, namna ambavyo mpenzi wake alikuwa anafanya juu chini katika kuhakikisha kwamba Hamisa ni mtu mwenye furaha na amani. Lakini Hamisa ameweza kuandika maneno yafuatayo kupitia Snapchat, na maneno haya watu wanasema kwamba Hamisa ana tabia gani? Hamisa amesema, usiniite baby kama hujui kunihonga. Hilo ni jambo ambalo ameweza kuandika moja kwa moja kupitia Snapchat, na watu wengi wanasema kwamba huenda maisha ya Hamisa Mobeto kwa asilimia kubwa yametegemea au yamekalia kuhongwa, kwa sababu asilimia kubwa ya posti zake na asilimia kubwa ya status mbalimbali ambazo Hamisa anaziposti zinakuwa zinahusiana na kuchukua pesa kutoka kwa mwanaume, yani kama kuhongwa hivyo. Sasa hili limeleta hofu na watu wengi wanasema kwamba huenda Hamisa anatembea na wanaume za watu, ndio maana anategemea sana kuhongwa, kwa sababu imagine kipindi kile alikuwa anafanyiwa vitu vingi sana, lakini kamwe Hamisa hakuweza kumuonesha mume wake ni nani. Hivyo watu wanasema kwamba kipindi kile alikuwa anamuonesha mpenzi wake pamoja na huyo mtu ambaye alikuwa anamfanyia vitu vingi sana, kwa sababu huyo mtu ilisemekana kuwa ni mume wa mtu. Hivyo maisha ya Hamisa inaonekana kwa asilimia kubwa sana yamekaa kuhongwa, ndio maana amesema kwamba kamwe usimuite baby, usimuite mpenzi wake kama wewe hujui kuhonga. Sasa hapa kiukweli kabisa ameleta maswali na watu wengi wanajiuliza kwamba huenda Hamisa anataka watu wote wajue kwamba tabia yake na biashara zake na nini haziwezi kukaa stable bila ya yeye kuhongwa. Unajua siku za nyuma watu wengi walikuwa wanamsifia Hamisa kwamba ni mchapakazi na vitu kama hivi, ndio maana hadi sasa hivi anaonekana ni kati ya wanawake wenye mafanikio makubwa sana Tanzania, kwa sababu ana duka lake na linafanya vizuri kabisa. Lakini kwa hizi posti mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti hivi karibuni kwamba sasa hivi usimwite baby kama wewe uweze kutoa pesa yako mfukoni, hiyo ni kiashiria kimoja kabisa kwamba Hamisa kwa maisha yake kwa asilimia kubwa ya maisha yake anategemea hela ya kuhongwa, na hilo jambo limeshangaza watu wengi kwa sababu alikuwa anapatiwa heshima kubwa kabisa kwamba ni kati ya wanawake wapambanaji, ni kati ya wanawake ambao hawategemei hela ya mwanaume. Lakini this time around ndio hivyo, Hamisa amekuja na mapya kabisa kuhusiana na kuhongwa na kufanyiwa kila huduma na mwanaume na vitu kama hivyo, inakuwa haipendezi kwa wale wote ambao walikuwa wanamchukulia Hamisa kama mfano wa kuigwa, kama kioo cha jamii, lakini pia kama role model kutokana na kazi zake pamoja na haso zote ambazo Hamisa alikuwa anazionyesha akizifanya, lakini kumbe anategemea pesa ya kuhongwa. Ndio maana anawapa onyo watu kwamba usimuite baby kama wewe ni mgumu au ni mbaili kuhonga. Asante sana. Andika komenti yako hapo kuhusiana na hili jambo ambalo Hamisa amelifanya. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na stori mbalimbali.